Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sababu kwa nini watu wengi hawapati majibu ya maombi yao. Katika Mathayo sura ya 7, Mathayo 7 na mstari ule wa 7, Mathayo 7:7, andiko maarufu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hivyo ndivyo maandiko yanasema kwamba jamani, mkiomba mtapewa. Sasa mbona watu wanaomba hawapewi? Maandiko yanasema mkitafuta mtaona. Sasa mbona watu wanatafuta hawaoni? Maandiko yanasema mkibisha mtafunguliwa. Mbona watu wanabisha hawafunguliwi? Kwa nini? Kwa nini watu wanaomba hawapewi? Kwa nini watu wanatafuta hawapati? Kwa nini watu wanabisha hawafunguliwi? Ziko sababu zinazosababisha kuzuia yote hayo. Isaya sura ya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24, Biblia inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Sasa kama maandiko yameshasema kwamba kumbe kabla hata hatujaanza kuomba tayari Mungu ameshalilizi majibu. Kumbe kabla hata hatujaanza kuomba tayari majibu yetu yameshaachiliwa tuyapokee. Hii mbona hayatufikii? Haya majibu yanapeperukia wapi? Kudondosha yameshadondosha haya, achia majibu yaende pale. Haya yanapeperuka. Yamepotelea wapi? Anga gani hilo ambalo linaficha haya majibu ya Mungu yasiweze kufika kwa muhusika sahihi? Maandiko yanasema kabla mkiwa katika kunena mtasikia. Lakini kwa nini maombi haya hayatufikii? Kwa leo nitamalizia na somo la mwisho ambalo linasema kutambua majira na nyakati za majibu ya Mungu. Kwa nini watu hawapokei kujibu yale maswali? Kwa nini watu wanaomba hawapewi? Kwa nini watu wanatafuta hawaoni? Kwa nini watu wanabisha hawafunguliwi? Kwa sababu wanashindwa kutambua majira na nyakati za majibu ya Mungu. Kutambua majira na nyakati za majibu ya Mungu. Wale wanaofanya mitihani ya kitaifa darasa la 7, kuna miezi ya kufanya mtihani na kuna miezi ya kupokea majibu ya mitihani uliyofanya. Ukifanya mtihani wa form 4, kuna mwezi wa kufanya mtihani na kuna mwezi maalum kabisa unajulikana kwamba majibu yanatoka mwezi fulani. Mtihani wa form 4 unakuwa lini? Oktoba, eh? Nauliza jamani, nyinyi hamna watoto? Form 4 inakuwa lini? Mitihani? Oktoba? Eh? Novemba. Okay, Novemba. Alafu majibu yanatoka lini? Majibu ya form 4. Eh? Sisi wote sio wasomi. Mwezi wa kwanza au wa pili? Wa kwanza au wa pili? Wa 12 au wa kwanza? Ah, tuseme wa kwanza. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba mtihani wa form 4 ukifanyika mwezi Novemba, kufikia Disemba au Januari majibu yawe yameshatoka. Kwa hiyo kama una mtoto au kama ni wewe ulifanya mtihani, inamaanisha inatakiwa around that time, inapokuwa imekaribia huo wakati, Uwe jirani eneo ambalo majibu yatatokea. Sasa wewe majibu yakitoka, unajua kabisa Disemba majibu yanatoka, na wewe Disemba au Januari ambayo ndio majibu yanatoka, unaenda Zambia. Huko nyuma majibu yanakuja, muhusika hayupo. Muhusika hayupo kituoni. Hayupo kituoni kupokea majibu. Na kwa sababu hiyo majibu yamekuja hayakutani na muhusika. Au majibu yanatoka Januari, wewe Disemba tayari uko kwenye ubao unatafuta majibu, unasoma majina kwenye ubao. Jamani, ubao wa majibu umebandikwa wapi? Wanakuambia mtihani si umetoka kufanywa juzi, hata kusahihishwa haujasahihishwa. Wewe tayari uko kwenye mbao za majibu. Maana yake ni kwamba ujui majira na nyakati za majibu ya mtihani yanapotoka. Watu wengi hawapokei majibu ya maombi yao kwa sababu hawajui majira. Wako ambao wanawahi kabla majibu hayajatoka, wako tayari kwenye bao za majibu. Wako wale ambao wanakata tamaa, wanaondoka kwenye eneo la station ya majibu, wanaenda kwingine kabisa, majibu yanapokuja hayawakuti, na wanaporudi wanakuta yalishabanduliwa, hawayapati. Lakini yalikuja, ila kwa sababu ya kutojua majira na nyakati hawapokei. Na leo ndio maana nataka kuzungumza kutambua majira na nyakati za majibu ya Mungu. Katika utangulizi nina mambo machache ambayo nataka uandike kama unaweza. Na jambo la kwanza, mwanadamu ana muda, mwanadamu ana saa, lakini Mungu ana muda. Mwanadamu anayo saa, lakini Mungu ana muda. Mwanadamu ameshikilia saa, Mungu ameshikilia muda. Kuna tofauti kati ya saa na muda. Unaweza ukawa umevaa saa kabisa, lakini ukawa hauna muda, na wala usijue saa hizi ni muda gani, ingawa saa iko mkononi. Unaweza ukawa umevaa saa, kumbe haina betri, ingawa ni saa. Unaweza ukawa umevaa saa kabisa, kumbe imenyeshewa maji, imenyeshewa mvua, ishakazima siku nyingi. Mtu anakuuliza saa ngapi hivi, saa saa ngapi? Akitarajia utafanya tu hivi na kumwambia bwana, saa ngapi? Unaona, badala ya wewe kuangalia saa unaanza kujikanyaga kanyaga. Hivi jua likifika hapa inakuwa ndio muda gani sasa? Tuangalie jua. Una saa, una muda. There's a difference between having watch and having time. Na mwanadamu anaweza kuwa na saa, mwanadamu amepewa saa, lakini mwanadamu hana muda. Jambo la pili, mwanadamu anaweza kubadilisha saa, lakini hawezi kubadilisha muda. Unaweza ukabadilisha saa, mwanadamu anaweza kubadilisha saa, lakini hawezi kubadilisha muda. Muda uko pale pale. Sasa hivi hapa saa yako unaweza ukaibadilisha, ukatoa hiyo ukaweka nyingine, ukatoa ya mshale ukaweka ya kimwekumweku, umebadilisha saa. But you cannot change time. Kama ni saa 10, saa 10 iko pale pale. Haijalishi wewe umelala, haijalishi uko bafuni, haijalishi uko hapa kanisani au uko kazini, saa 10 ikifika yenyewe itafika. Haijalishi kwamba kuna mahali ulitakiwa ndio uwepo saa 10 umechelewa, kwa hiyo ngoja nirudishe nyuma kidogo nipatane na ule muda. Saa 10 ikifika itafika tu. Muda haubadiliki, muda uko pale pale.
Ndege kama ilikuwa inaondoka ikaharibika, wakasema tunabadilisha muda. Hawawezi kusema tutarudisha rudisha nyuma ili kufidia saa 10 ile ile, tutaondoka saa 10 ile ile, ingawa tunairudisha nyuma au tunaipeleka mbele. They can't. Hawawezi kucheza na muda, wanaweza kucheza na saa. Muda, time is constant. Tatu, mwanadamu anaweza kutengeneza saa lakini hawezi kutengeneza muda. Mwanadamu anaweza kutengeneza saa lakini hawezi kutengeneza muda. Saa yako ikiharibika unaweza ukaitengeneza na ikapona, lakini huwezi kutengeneza muda. Huwezi kuzalisha muda. Unaweza kutengeneza saa 1000 kwa siku, unaweza kutengeneza saa 5000 kwa siku, lakini huwezi kutengeneza muda hata wa dakika moja, hata wa dakika 5 huwezi. Nne, mwanadamu anaweza kurekebisha. Hiyo ndio nimezungumza, eh? No, hiyo ni ya nne. Mwanadamu anaweza kurekebisha saa lakini hawezi kurekebisha muda. Tano, saa ikienda mbele unaweza kuirudisha nyuma, lakini muda ukienda mbele hauwezi kuurudisha nyuma. Ukiangalia saa yako unasema la, hii imezidi dakika 5. Inaweza ikaenda mbele saa nzima. Sasa hivi saa 10:30 kwako inaweza ikaonekana saa 12. Hey, jamani, mbona hii saa 12? Alo, hebu ngoja turudishe nyuma. Unarudisha nyuma saa. Lakini muda haurudi nyuma. Muda ni constant. Uko pale pale. Wala huwezi kuupeleka mbele kwamba kuanzia sasa hivi tunabadilisha muda. Kule Marekani wana tabia hiyo ya kubadilisha, wanasema tunabadilisha masaa. Hata wao wenyewe wanajua kabisa kwamba hawawezi kubadilisha muda, ila wanaweza kubadilisha masaa. Kwa hiyo wanakubaliana, ni swala la kukubaliana tu kwamba jamani, tumekubaliana kuanzia leo tunapeleka saa moja mbele. Kwa hiyo sawa sawa, kila mtu abadilishe saa. Kwa hiyo wanachofanya ni ile time tu wanaibadilisha. Jamani, ilikuwa saa 3, kwa hiyo kuanzia sasa iwe saa 4. Badilisha saa, badilisha, wanatangaziana. Badilisha saa, badilisha saa, badilisha saa, badilisha saa. Lakini hawezi kubadilisha muda. Muda wenyewe uko pale pale. Constant. Muda hauwezi kubadilisha. Na la sita na la mwisho katika utangulizi, saa ya mwanadamu ikiisha unaweza kuibadilisha, lakini muda wa mwanadamu ukiisha hauwezi kuuongeza. Saa ikiisha unaweza kubadilisha kaweka nyingine, lakini muda wa mwanadamu ukiisha hauwezi ukauongeza ukapata muda mwingine. Huwezi. Utaongeza saa, unaweza kaongeza hata saa 2, 3, 4, 5, 6, 7, lakini huwezi kuongeza muda. Huwezi kuongeza muda. Kwa hiyo kwani utangulizi katika somo letu la leo la kutambua majira na nyakati ya majibu ya Mungu. Sasa leo nitazungumzia aina tatu za majira na nyakati katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu tunazungumzia kutambua majira na nyakati za majibu ya Mungu katika maisha yako. Sasa nitazungumzia aina tatu za hayo majira ili uweze kuyajua kwa undani na uweze kuwa tayari kujua nini kinachoendelea katika majira haya na nyakati hizi kwa habari ya majibu yangu ya maombi niliyopeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo nitaongelea mambo matatu. Kwanza nitaongelea majira ya Bwana. Nitaongelea majira ya Bwana. Alafu pili nitaongelea majira ya dunia. Alafu tatu nitaongelea majira yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna majira ya Mungu, kuna majira ya dunia Kuna majira ya mwanadamu, ya kwako mwenyewe wewe kama wewe. Na usipotambua haya utachanganyikiwa, kwa sababu wakati unaenda kwa Mungu na unapeleka hoja zako, kwa hiyo Mungu anatarajia ya kwamba utajihamisha, utajipeleka kwenye fungu ambalo utakuwa sasa umeamua mwenyewe kujikabidhi katika kutembea kwenye majira ya Mungu. Kwa hiyo direction za majira utakuwa unatarajia kutoka kwa Mungu. Sasa kama haujui, wewe umepeleka maombi kwa Mungu, lakini majira ya majibu ya maombi hayo unaisubiria kutoka dunia inasemaje, dunia itatoa saa ngapi? Umepeleka maombi kwa Mungu, lakini time unayotumia kusoma ramani ya majibu yako inatoka kwenye kwako wewe mwenyewe, unasoma saa yako. Kwa hiyo inamaanisha kama maombi umepeleka kwa Mungu, inabidi usome saa ya Mungu, usisome saa yako. Majibu unayategemea kutoka kwa Mungu, lakini saa unasoma saa yako, utapoteza mahesabu. Ni kama leo sisi hapa kwetu ni mchana, lakini kule Marekani ni usiku, ni asubuhi. Wengine kule ndio kuna kucha, wengine bado hata hawajaamka, ndio wanaamkia Jumamosi na ni Ijumaa. Wakati mwingine nikiwa kule huwa inachanganya, kwa sababu mimi naenda kulala huku ndo watu wanaamka. Sasa ile watu wanataka kuongea na mimi, mimi ndo nimelala niko kule. Kwa hiyo hata sasa hivi ukitaka kuwasiliana na mtu ofisini, labda unataka kumpigia simu uongee naye kule moja kwa moja, umefanya interview ya shule, unatakiwa uongee na moja kwa moja chuoni, wewe huwezi kupiga mchana huu, huwezi kupiga huku kikucha, inabidi usiku wa manane wakati watu wote wamelala, wewe ndio upige simu kule, kwa sababu inabidi usome saa ya kule, sio saa ya hapa. Sasa mara nyingi tunapoingia kwenye maombi, maombi tunayapeleka kwa Mungu, lakini majibu tunayasoma kupitia saa zetu. Kwa hiyo ni vyema tukajua kwamba tunapopeleka maombi kwa Mungu lazima tushifti pia akili zetu na mawazo yetu, ili saa pia ya majibu isome kule yalikoenda kule yalikopelekwa maombi. Maombi yamepelekwa kwa Mungu na saa isome ya Mungu. Kwa hiyo nitaanza na jambo la kwanza. Na hapo chini kabla ya jambo la kwanza nimesema mambo matatu, na nimesema katika hayo yote majira ya Mungu ndiyo majira bora. God's time is the best. Kuna majira ya Mungu, kuna majira ya dunia, kuna majira ya mwanadamu, na katika haya yote majira ya Bwana ndiyo majira sahihi na ndiyo majira best. Tunaposema best manake hamna kingine kama hicho. Hakuna muda mwingine, hakuna majira mengine kama hayo majira ya Bwana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.